Na mimi niseme kwanza nimefurahi sana. Leo tuko siku maalum kwangu na kwa chuo chetu cha Mzumbe na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni siku ambayo nimetawazwa rasmi kuwa mkuu wa chuo. Heshima hii kubwa kanipa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwatumikia Watanzania wenzangu. Na mimi kama nilivyoeleza katika hotuba yangu, nimejidhatiti kuwatumikia Watanzania wenzangu kiongoza chuo kikuu cha Mzumbe. Punde hivi nilikuwa na ziara fupi, nimeletwa hapa kwa ukaguzi wa majengo haya ya mapya, hostels, majengo 4 A, B, C, D ndivyo ilivyoandikwa. Na punde nimekuja kuangalia madarasa haya na lecture theaters. Ni majengo mazuri sana mapya, na nyinyi wenyewe mmeyaona. Lazima niipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kufikiria wazo la kutoa fedha kujengwa kwa hostel 4 na chuo kikuu cha Mzumbe kuanzisha ujenzi wao wenyewe wa jengo hili kwa ajili ya wanafunzi wao. Mimi nikiwa mkuu wa chuo hichi nitaungana na wenzangu wote kufikiria miradi namna hii itakayopeleka mbele huduma za chuo hichi ili vijana wetu wa Tanzania wale wako Morogoro na mikoa mingine waje wasome hapa na wao wawe viongozi mahiri wa baadaye kuongoza nchi yetu. Majengo mmeyaona nyote, mazuri sana. Nimevutiwa sana na viti wanaokalia wanafunzi, vimetengenezwa kwa umahiri mkubwa. Nikamuuliza Vice Chancellor, nani katengeneza hiyo? Yule bwana mmoja wa Kihindi, jina lake kalihifadhi, kutaka kuniambia, kanitaja jina moja tu. Huyu ni mahiri mkubwa sana. Vile viti nimeviona, nimemwambia ili wanafunzi waweze kuvivunja lazima waje na nyundo. Waje na nyundo wapige pale ndio vitabu. Otherwise ni viti vizuri sana, vitadumu muda mrefu sana. Lecture theater nzuri, zaidi ya wanafunzi 300 nao watasikiza lectures pale kwa siku. Na kwa hivyo chuo hichi kimefika hatua kubwa sasa kuwatumikia Watanzania kwa elimu ya juu. Nadhani nimeeleza yale ambayo nayaona ni muhimu. Sasa nyinyi kama mna maswali zaidi niulizeni.